Mpenzi mtazamaji wa Umoja TV, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya tano ilivyojikita kujenga vituo vya afya kila kata. Hapa ni kata ya Mundindi, wamejikita kujenga kituo cha afya, na hili ni jengo la utawala litakalokamilisha kituo cha afya cha kata ya Mundindi. Wananchi hawa kwa umoja wao wakishirikiana na viongozi wao wa kijiji na kata wamejenga jengo hilo la utawala kwa nguvu zao wenyewe bila nguvu ya serikali. Lakini pia wananchi hawa wamejenga kwa takribani miaka mitatu, ambapo wananchi hawa wanasema kila mwananchi amekuwa akichanga shilingi 10,000 kumi kwa muda wa miaka mitatu. Hapa Mheshimiwa diwani wa kata ya Mundindi, Mheshimiwa Wise Mgina, anaeleza namna ambavyo wamejipanga.
Tumeanza kujenga hapa 2016 mpaka leo imeshafika 2020, na nafikiri hatua inaonekana tulipofikia. Tumeweza kujenga, kuta zimesimama, tumepaua, tukaezeka. Saizi unaona watu wanapiga lipu humu, karibia wako hatua ya mwisho kabisa, na wengine wameshaanza kufanya branding humu kwa ajili ya dari. Lakini haya yote unayoyaona ni nguvu za wananchi. Halmashauri imetufikia lakini kwa kiwango kidogo sana. Halmashauri imeweza kuchangia milioni 1,750,000 hivi. Lakini mambo yote hayo unayoona ni nguvu za wananchi. Wananchi wamechangia wenyewe, wanawiwa, wana hamu ya kuwa na huduma ya afya. Yaani watu wakitoka kutoka eneo hili kwenda kwenye kituo cha afya ni zaidi ya kilomita 50 ukifuata kituo cha afya cha serikali kilipo. Kwa hiyo unaona kabisa kuna umuhimu mkubwa wa serikali kutuunga mkono.
Lakini pia mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kituo hiki cha afya naye pia alikuwa na haya ya kusema.
Daniel Mgimba ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kituo cha afya Mundindi. Shughuli hizi zimefanyika, huu ni mwaka wa tatu, na zimefanyika kwa sababu ya michango tu ya wananchi. Kwa hiyo kila mwananchi anachanga shilingi 10,000 kumi kwa kila mwaka. Kisha changa shughuli hizo, ndio hizo hela ndio tunanunua material kama simenti na kupasulisha mbao kwa ajili ya kenji na kwa ajili ya mbao kwa ajili ya dari. Kwa hiyo kwa shughuli hizo hapa tupofikia kwa sasa, gharama zote zinafikia kama milioni 60 kwa sasa, hata kama japo hili jengo halijaisha. Hapa tupofikia ndio gharama zinafika hapa.
Mipango yao na mikakati kwa sasa walipofikia, wamefikia hatua ya kuweka bandaring, yani wanahitaji kupiga dari, na kama unavyoona hapa mafundi wanaendelea kupiga plasta na wengine wanaendelea kugonga bandaring, hali kadhalika, ili waweze kukamilisha ujenzi huu wa kituo cha afya cha kata ya Mundindi.
Eneo hili ndilo eneo la kata ya Mundindi wilayani Ludewa, ambapo wakazi hawa wa kata ya Mundindi wanaendelea kujenga ujenzi wa kituo cha afya, ambapo ujenzi huu unajengwa kwa nguvu za wananchi. Diwani wa kata hii ya Mundindi Mheshimiwa Wise Mgina ameonyesha ushirikiano pamoja na wananchi wake. Nikiripoti kutoka maeneo haya ya Mundindi Ludewa, mimi ni Vasco Mgimba wa Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.